Ilemela yetu. Nakushukuru sana katibu, na nishukuru sana wajumbe wa kamati ya siasa ambao wote wako hapo, na imani na mwenyekiti atakuwepo, maana jana alikuwepo. Nasema asante kwa kunishirikisha. Naomba tu niwapongeze kwa semina nzuri, semina ambayo imefanyika kwa makundi mbalimbali na kila kundi limekumbushwa tu wajibu wake na namna ya kutenda kazi. Niwashukuru makatibu ambao mna dhamana kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mnatambua ya kwamba nyinyi ndio wakurugenzi wa chaguzi katika maeneo yenu. Mungu kawapa dhamana hiyo kulingana na vyeo vyenu. Kwa hiyo sina shaka na kazi zenu na utendaji wenu, mnatenda kazi zenu vizuri sana na Mungu azidi kuwabariki.
Makofi, makofi mengi na vigelegele.
Ndugu zangu makatibu, ninatambua ya kwamba mmekumbushwa mada mbalimbali zikiwemo za kujenga uchumi, kwa maana ya kiongozi anatakiwa kuwa na uchumi imara, lakini swala la uadilifu, masuala ya uongozi ambayo ni kama nyongeza tu, kwa sababu juzi pia mlikuwa na semina ya kitaifa. Kwa hiyo mmepata vionjo vingine vya ndani jimbo baada ya kuwa mmepata vionjo vya kitaifa. Rai yangu kwenu, yatumieni mafunzo hayo katika kujiimarisha kwenye kutenda kazi zenu, katika kujiimarisha katika swala zima la kiuchumi, lakini katika kujiimarisha namna ya kuweza kusimamia sheria, kanuni na taratibu katika maeneo yetu. Tunatambua wazi ya kwamba mkurugenzi wa uchaguzi ndio mwenye dhamana ya kuangalia nidhamu, maadili katika maeneo yake. Kwa hiyo ninawasihi sana ndugu zangu, nisingependa kuona katibu yoyote anaingia katika mtego ambao ametakiwa kuufanya, lakini kwa vishawishi mbalimbali. Nyinyi ni viongozi, hamtakiwi kushawishiwa kwa lolote lile. Simamieni kanuni zenu kama ambavyo mlivyo. Na natambua nyote nyinyi ni viongozi.
Makofi kwa hilo, makofi kwa hilo.
Mimi ni kiongozi mwenzenu. Licha ya ubunge, na mimi pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa.
Ndio.
Kwa ninaposema hivyo, nadhani tunaelewana lugha wote, tuko katika kusimamia kanuni, sheria na taratibu za chama. Niwaombe sana, katika mwelekeo tunaokwenda, tuangalie sana tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Tufanye tathmini ya kweli na kuweza kuchukua maamuzi mazito muda ukiwadia. Ninawategemea katika kila jambo kwa sababu nyinyi ni waelewa. Lakini kubwa zaidi, msishawishike, msitishike, msiogopeshwe, simamieni miongozo. Na kubwa zaidi ambayo nataka kuambia, na hasa makatibu wa kata, diwani wala mbunge hana nafasi ya kukutoa katika reli kwa vishawishi vya pesa au kujua kusema sana. Wewe pale ni bosi, ujitambue wewe ni bosi. Vivyo hivyo
Makofi, makofi. Mabosi oye!
makatibu wa matawi, mwenyekiti asikuendeshe katika kikao chako cha chama. Wewe pale ni bosi kwa sababu unasimamia kanuni. Mkilitambua hilo, hakuna diwani, hakuna mbunge wala hakuna mwenyekiti atakayewatoa katika reli, maadamu mmesimama katika taratibu. Na mimi nawaomba sana kama kiongozi mwenzenu, tufanye kazi katika utaratibu huo. Na kubwa, nimeshamwambia mwenyekiti juzi niliongea naye, makundi yoyote katika semina zozote watakazotaka kufanya, nimemwambia nitakuwa tayari kusaidia, ili mradi iwe ni kundi kubwa ambalo ni la kikata. Ukisema kufanya tawi kwa tawi inaweza tusiweze kupata fursa nzuri, lakini mkiziandaa kikata, nadhani tunaweza tukashirikiana namna bora ya kuwafikishia haya ambayo nyinyi mmeyapata, mkafikisha yale ya kitaifa, lakini mkafikisha na haya. Kura yangu ni ushirikiano wenu, ndio nguvu yetu. Tukiwa na nguvu ya pamoja, Ilemela itasonga. Tafakari wenu nawapa homework. Tufanye kuweka kwenye mizani kwa miaka ile 15 ya nyuma, 15 ya nyuma na 15 ya na pointi ya sasa, tuone hatua tulizopiga, tutakuwa na maamuzi sahihi katika kuenenda. Usishawishike na pesa, usishawishike na ulaghai, Tusishawishike na lolote, lakini muda ukifika haki itendeke tu. Kama muda wa Mungu umefika, mambo yatakwenda vizuri. CCM oye! Haya, nawachia kazi kwenu. Mungu awabariki, endeleeni kuendelea na semina. Tuko pamoja wakati wote. Mimi ni mtumishi wenu, nitumeni wakati wote, niko tayari kufanya kazi. Asante.
Haya, mpigieni makofi mama. Mama Mheshimiwa Daktari Angelina. Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge.
Nakusikia.
Ehe. Unajua huko ni jioni, jua linawaka. Huko ni saa ngapi my dear?
Sasa hivi ni saa 6:01 usiku.
Hebu angalieni huyu mama anavyotupenda. Yuko Ulaya saa 6 hajalala. Anawapenda Wanailemela. Simameni tuimbe wimbo moja. Tuna imani na Angelina. Oya oya. Weka mkono. Tuna imani na Angelina. Oya. Angelina kweli, tena kweli, kweli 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 Angelina kweli, tena kweli, kweli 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 Angelina. CCM oye! Tunaanzia tulipo ishia. Mama Angelina,
Ndio nakusikia.
sisi tunakutakia usiku ulio mwema. Tunajua Ulaya hamna mbu.
Asante.
Mama, usiku ulio mnono. Asanteni sana. CCM oye!
Kwa jina anaitwa Mustafa Mtoro, katibu wa Jumuiya ya Wazazi kata ya Ibungilo. Kwanza nitoe shukrani kwa niwashukuru walioandaa semina hii. Semina ambayo ni nzuri, semina murua, na ni semina ambayo inayotusaidia sisi kwenda kuturahisishia shughuli za kitendaji. Semina itakayoweza kuturahisishia sisi shughuli za kurahisisha mambo ya Chama cha Mapinduzi huko mbele tunakokwenda yaweze kuwa mepesi. Ni semina ambayo inayotuwezesha sisi kama watendaji kujitambua, kujielewa na kuelewa kile ambacho unachotakiwa kwenda kukifanya kwenye ofisi yako. Lakini tuwaambie wanachama wetu, usimchague mtu kwa sababu ya kile alichokupa. Mpime mtu kwa uwezo wake, mpime mtu kwa uwajibikaji wake, mpime mtu kwa kile alichokifanya, kilichokuwa changamoto kimetatulikaje. Nitatoa mfano. Wenzetu wa Bezi pale, kipindi cha nyuma ilikuwa shida sana kwenda Bezi. Ilikuwa ikifika wakati wa masika, Bezi pale kwenda ilikuwa ni shida. Watu wengi walikuwa wanazama, wanafanya kwa mitumbwi. Leo tuna feri. Kwa maana hiyo feri, uwepo wa feri maanake unakuza uchumi wa Bezi, unakuza maunganisho kati ya Bezi na huko. Lakini pia itatengeneza mazingira mazuri ya mwingiliano na muunganiko wa wananchi kutoka huku kwenda Bezi. Lakini pia tuna hospitali ya wilaya ambayo kwa kipindi kirefu ile hospitali ilikuwa haipo. Unaona? Ilikuwa mtu akiugua kule Igombe mpaka aende Segetula, aende Bugando. Lakini leo kuna hospitali iko pale. Unaona? Lakini Mama Samia ametuonyesha kwamba sasa hivi daraja lile linakwenda kumalizika. Umeme ule wa Mwalimu Nyerere unakwenda kukamilika. Unaona? Na vingi ambavyo amevifanya. Kwa hiyo wajibu wetu sisi, huwezi ukayasemea yale bila kumsemea aliyefanya. Si unaeleweka? Unaposemea ile feri, maana yake mbunge aliyepo ndo amepambana ile feri ikafanya nini? Ile feri ikawepo. Unaona? Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia yale yaliyofanyika mema, ni lazima umtaje aliyeyasimamia. Huwezi kusema kwamba tutafanya, hapana. Ni lazima kionekane kwanza, alafu ndio kisemewe. Kwa hiyo mimi kwa swali lako dadangu nasema moja ya maelekezo ya semina hii ni kwenda kuhakikisha kuambia wanachama wetu na wote wanaoingia kwenye zile kula za kumtafuta kiongozi. Kwanza wahakikisha wanampata kiongozi ambaye anayekubalika, kiongozi anayesemeka, lakini kiongozi ambaye akisimama pale Chama cha Mapinduzi kitaenda kupata kura zake vizuri kabisa kwa utashi. Lakini pia kiongozi anayelielewa eneo. Unaona? Mimi leo ukiniambia nende nikalale Bilikana itakuwa ngumu, hata usingizi siwezi kuupata. Lakini ukiniambia nende nikalale kwenye maeneo yetu ambayo tuliyozoea, usingizi utakuja. Sijui naeleweka? Kwa hiyo mtu anayelielewa eneo ndiyo anayekwenda kulisaidia eneo. CCM oyee.
Kwa majina naitwa Regina Agustini Masatu, ni katibu wa wazazi kata ya Nyakato. Nimepata fursa leo ya kuja kushiriki katika semina hii ya uongozi. Semina hii imeweza kunijengea Niwe ni mwadilifu kama kiongozi, lakini pia imeweza kunijengea mimi niweze kuwa mjasiriamali, yani niwe na kipato, nisiweze kubweteka tu. Yani kiongozi unaweza ukawa unafanya fursa mbalimbali. Kwa mfano kiuchumi, hali ya uchumi sasa hivi sio nzuri. Watu wengi sasa hivi wanategemea kwamba labda wakienda kusoma, labda waajiriwe, lakini kwa leo nimeweza kujitambua kwamba ninaweza nikawa kiongozi lakini nikapata fursa mbalimbali za kiuchumi katika eneo langu lile ninaloishi. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Mafunzo haya hasa mimi nimetambua kwamba kwanza siwezi kupelekeshwa. Ninatakiwa nijiamini kama kiongozi. Na kiongozi kama tulivyofundishwa ni talanta. Sasa leo tumejengewa uzoefu, lakini pia tumeweza kuongezewa vitu vingine vya kuendelea kujiamini na kuendelea kujitambua. Sisi kama viongozi hatuwezi kubabaishwa. Unatakiwa wewe mwenyewe uangalie kiongozi yupi ambaye ni mwadilifu, ambaye anaweza kuongoza, kwa sababu kiongozi.